Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu.
Hujambo mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Leo kipindi hiki kinakujia kutoka jijini Tanga. Waja leo waondoka leo, lakini sisi bado tupo katika jiji hili ili kuweza kuangazia shughuli mbalimbali zinazofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na hapa nilipo ni ofisi ambapo jengo hili ndipo ilipo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Burian. Tumefika hapa kuweza kufahamu namna ambavyo yeye anaona Shirika la Nyumba la Taifa limesaidia kwa kiasi kikubwa katika utekelezaji wa majukumu yake. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya mwenzangu ambaye tunashirikiana kuandaa kipindi hiki, na kusi ujiunge pamoja nasi ili kuweza kufahamu yaliyo mengi katika jiji hili la Tanga na kipi hasa ambacho mkuu wa mkoa atakwenda kukielezea kuhusiana na NHC.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Na mtazamaji, na hapa ni ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Burian. Nimefika hapa ofisini kwake kuweza kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na Shirika la Nyumba la Taifa.
Ndiyo.
Hongera kwa kazi.
Tunashukuru sana.
Hebu tueleze mchango wa NHC katika sekta ya makazi hususan katika jiji la Tanga.
Okay. Sisi Shirika la Nyumba Tanzania kwa mkoa wetu wa Tanga una mchango mkubwa sana, hasa ikizingatiwa kwamba ndio shirika la katika mashirika ya mwanzo kabisa tangu tumepata uhuru. Shirika hili limeanzishwa 1962. Kwa hivyo hata ukiona Tanga na barabara zake zilivyopangika kuanzia barabara ya kwanza mpaka barabara ya 19, lakini na majengo ya shirika la nyumba na hata yale yaliyokuja yakawa ya msajili wa nyumba na yakawa yanasimamiwa na shirika la nyumba la taifa yamepangika vizuri na yameifanya mkoa wetu ukawa na taswira, na nadhani katika mikoa ambayo iliyopangika vizuri Tanzania nzima ni mkoa wa Tanga. Kwa hivyo tunashukuru sana shirika la nyumba. Kwanza hata utaratibu wake wa kuwa na makazi maeneo maalum ya viongozi. Unajua ukienda Raskazoni unajua ni eneo la shirika la nyumba lina nyumba kwa ajili ya viongozi wa level fulani. Ukienda maeneo ya Segera unajua shirika nyumba lina nyumba kwa ajili ya viongozi wa kati. Ukienda maeneo mengine utakuta shirika la nyumba lina nyumba kwa ajili ya biashara, maduka, mahoteli, migahawa hivyo. Kwa hivyo tumefurahia sana kwa sababu kwa hakika imekuwa ni mkombozi.
Aha. Mtazamaji, huyu ndiye mkuu wa mkoa wa jiji la Tanga. Lakini sanjari na hilo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unadhani Shirika la Nyumba la Taifa katika jiji hili la Tanga limefanikiwa kwa kiasi gani katika kuwaletea wananchi makazi yaliyo bora zaidi?
Ndiyo. Kwanza mimi niseme tu kwamba shirika limeendelea kujiendeleza na kujizaa upya na kujipanua zaidi, kwa sababu mbali na kusimamia majengo yaliyokuwepo enzi zile, wameendelea kujenga majengo mapya na nyumba mpya, na sisi tutaendelea kushika mkono shirika kuwasaidia wapate maeneo zaidi kwa ajili ya uwekezaji. Sasa hivi tunahitaji mahoteli.
Aha. Lakini pamoja na hilo, namna ambavyo shirika linatekeleza majukumu yake katika jiji hili la Tanga na uwekezaji wa majengo ya biashara na makazi ambayo imeweza kuwekeza katika jiji la Tanga limechangia kwa kiasi gani katika mkoa wako, ukiwa kama wewe ndiye mwenye dhamana wa kusimamia mkoa huu katika kusaidia wengine swala zima la upangaji miji?
Ndio. Ndio. Ni kweli. Mimi niseme tu shirika la nyumba Tanzania kwa mkoa wetu wa Tanga limechangia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia nadhani asilimia zaidi ya 70 ya majengo yaliyoko mjini jiji ni yako chini ya shirika la nyumba, na kwa hivyo kuna kodi pale tunapata, lakini vile vile tuna kazi zile za wazabuni, za kama ni kufanya ukarabati, ukarafati, ujenzi, zote zinafanywa na watu wetu hapa, lakini linaleta mchango mkubwa kwa maana ya taswira na kupendezesha jiji. Lakini pia ile mipango iliyowekwa ya kuona aina gani ya biashara ifanywe wapi, aina gani ifanyike wapi, maeneo na kulinda hata maeneo. Nadhani Tanga ni katika mikoa yenye maeneo ya wazi ambayo yamelindwa zaidi kuliko mikoa mingine yote.
Ndio maana unaweza ukapita ukakuta garden hizi park za watoto kucheza zaidi ya 10 mjini kabisa. Na ndio tunasema kwamba ukianza na upangaji mzuri, shirika linakuwa kama ndio kioo cha kusaidia sasa hata jiji na halmashauri zetu zingine kuweza kufanya vizuri katika upangaji wa miji.
Umegusia suala la uwekezaji na kwa sasa sina shaka utakuwa na taarifa juu ya uwekezaji mkubwa unaokuja kufanywa na Shirika la Nyumba la Taifa kujenga jengo kubwa sana la biashara ambalo litajulikana kwa jina la Mkwakwani Plaza.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unadhani ujio wa jengo hili la biashara unakwenda kuiweka Tanga katika hali gani hususani katika sekta nzima ya biashara?
Fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezifungua kwa mkoa wa Tanga, kwa maana upanuzi mkubwa wa bandari karibu bilioni 429. Sasa hivi meli zinazokuja tumetoka kwenye meli 18 zinafika mpaka 35 mpaka 36 kwa mwezi.
Wow. Hongereni.
Lakini pia mradi wa bomba la mafuta ambao sasa hivi uko katika hatua za juu, tunategemea mwakani ukamilike. Tuna sasa hivi hatua iliyofika ni ya kujenga matenki makubwa ya kureserve mafuta. Tenki moja unaambiwa ni ukubwa wa uwanja wa mpira. Sasa piga picha matenki manne makubwa sana. Kwa hivyo kuna kazi kubwa, kuna wageni wanakuja. Huko mwanzo tulikuwa tuna wageni walikuwa wanakuja wanafikia wote hotelini, mahotelini. Lakini sasa hivi apartments zinaongezeka, kwa hivyo wengi wanafika katika maeneo ya makazi. Na huu ujio wa hii mall au shopping center ya Mkwakwani ambayo itakuwa kwa kweli ni chachu kubwa. Tumeona jinsi ambavyo mmefanya Morocco pale Victoria na maeneo mengine. Ni wakati muafaka kabisa kwa mall kama hiyo kuja hapa Tanga, sababu tunaona wageni wamekuwa ni wengi zaidi, lakini na wananchi pia wamezidi kuongezeka, lakini pato pia limeongezeka. Kwa hivyo itakuwa ni fursa kubwa sana ya kuweza kunyanyua kipato cha uchumi, lakini kuweza kuleta biashara na uchumi katika jiji letu la Tanga.
Katika jiji la Tanga wako pia wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa, lakini wapo ambao kwa namna moja ama nyingine, wakati mwingine wanajisaulisha katika swala zima la kodi.
Ndio, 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 ndio.
Wewe ndiye mwenye dhamana, mkuu wa mkoa, kipi ambacho unawaambia watu wa namna hii?
Mimi ninatoa tu wito kwa wale wote ambao wanakaa katika nyumba hizi za Shirika la Nyumba National Housing, ni bora waendelee kulipa kodi zao kama inavyostahili, kwa sababu mahitaji na maombi ya watu wengi kupata nyumba hizo ni kubwa sana. Kuna foleni na foleni huko ofisini kwenu, lakini kuna wanapita hapa mkoani wakiomba tuwasaidie waweze kuingizwa katika utaratibu huo, na sisi tuwaelekeza pelekeni maombi kule National Housing. Kwa hivyo maombi ni mengi sana, waone tu kwamba wanapoendelea kutokulipa, sheria pia inaruhusu National Housing kuwaondoa. Kwa hivyo watakapokuja kuondolewa wasilalamike kwamba wanafanyiwa hiana au wamedhulumiwa, na ni budi tu wajue kwamba nyumba hizi za Shirika la Nyumba zimeletwa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania waweze kuishi katika makazi mazuri, makazi bora. Wako wengine wanachukua nyumba wanaondoka zao, wanakaa nje ya nchi, au wanachukua wanaenda kupangisha tena. Sasa sio utaratibu. Kwa hivyo waone kabisa, wewe unapokuwa mpangaji uruhusiwi kwenda kumpangisha tena mtu mwingine, na unapokuwa mpangaji unatakiwa ulipe kodi zako kama kawaida. Lakini pia unapokuwa mpangaji unatakiwa pia uruhusu kama shirika na matumizi mengine zaidi. Mfano shirika, mtaona mtaa huu tuvunje tujenge nani kama Mkwakwani. Sasa hivi mnasema sisi tunataka sasa tubadilishe matumizi, badala ya majengo ya chini machache tujenge mall kubwa la kisasa.
Jengo makubwa.
Waone kwamba ni maendeleo na waruhusu shughuli hiyo endelee bila malalamiko na kuanza kusumbua watu. Lakini nia ya Mheshimiwa Rais ni kwamba kila mtu apate eneo lake la makazi, na nyinyi mnasaidia kama taasisi mojawapo ya kusaidia mtu aweze kupata eneo lake la makazi, lakini vile vile mnasaidia mtu apate eneo la biashara, na mnasaidia katika upatikanaji wa kodi na fedha ambazo serikali pia inatamani kupata. Kwa hivyo nitoe tu wito wale ambao wanaishi katika nyumba hizi za National Housing, kwa hakika walipe kodi zao kwa wakati, lakini pia wasifanye vitu ambavyo haviruhusiwi kulingana na mkataba yao, na pia waheshimu asset hiyo. Ni majengo hata yamekaa hayako katika hali nzuri, basi waweke katika hali nzuri iweze kudumu, ili kazi ya kuja kuanza kukarabati isiwe kubwa baadaye wakati shirika linataka kufanya ukarabati.
Aha. Lakini pamoja na hayo, ofisi yako ya mkuu wa mkoa hapa jijini Tanga imejipanga vipi kuhakikisha inalisaidia shirika kufikia yale malengo ama mikakati iliyojiwekea ya kuliendeleza zaidi jiji la Tanga katika sekta ya makazi?
Ndio. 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 Sisi kama mkoa wa kwanza tunashirikiana vizuri sana na ofisi yetu ya mkoa, kwa maana wanatupa taarifa na sisi tunawapa malengo yetu na mwelekeo wetu kama mkoa, na tumeshajipanga kwamba katika maeneo ambayo tunayapanga tutawaita kwanza watueleze matarajio yao ili waweze kupata maeneo kwa bei nafuu kidogo ambayo wataweza kuendeleza, kama ni shughuli za makazi ama shughuli za biashara, waweze kupata maeneo ambayo yatakuwa katika miji yetu ambapo tunapoanza satellite centers na maeneo mengine. Kwa hivyo sisi na shirika la nyumba kwa kweli tunakwenda bega kwa bega, kwa sababu tunajenga nyumba moja na wao ndio wenye fito na simenti na nguzo. Kwa hivyo tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba hawatakwama au kukwamishwa na yale malengo ya Mheshimiwa Rais ya kuweza kumsaidia mama, baba, wazee ambao wanastaafu na wananchi wote kwa ujumla waweze kukua katika maisha bora na waweze kupata nyumba bila kuingia katika mikopo ambayo itakuja tena kuwaletea shida na hatimaye kunyang'anywa zile nyumba. Lakini watakuwa katika utaratibu mzuri kupitia shirika letu la nyumba la mikopo nafuu ya muda mrefu, baadaye wanakuja kumiliki nyumba zao.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaizungumziaje fursa ambayo Shirika la Nyumba la Taifa imeingia makubaliano na takribani benki zipatazo 22 hapa nchini kwa ajili ya kutoa mikopo ya nyumba kwa wananchi?
Ndio. Mimi niseme tu kwamba mmeendeleza falsafa ya Mheshimiwa Rais ya hiyo mortgage financing ambayo zamani ilikuwa ni shida sana mtu kujenga nyumba. Mtu anaweza akatumia miaka mpaka anastaafu hajamaliza nyumba. Leo hii kwa utaratibu ambao mnaufanya, mtu wa kijana kabisa anaanza kazi anapata nyumba. Anaendelea kulipa kidogo, hatimaye imekuwa nyumba yake. Au anaweza ananunua kwa kuweza kutoa kiasi cha fedha alichokuwa nacho. Kama mfano ni mstaafu, anatoa asilimia yake na ananunua nyumba nzima kwa wakati mmoja kwa bei ambayo ni nafuu, lakini anakuwa ameshaondokana na adha ya kuanza kuliwa fedha na fundi na ama hata walioko nje wanapata urahisi wa kununua nyumba tayari bila kuanza kugombana na ndugu, katuma pesa, anatuma picha ya uongo na hivyo. Kwa hivyo kwa hakika sisi tunawapongeza sana Shirika la Nyumba Tanzania, na hasa katika jitihada zenu kubwa ambazo mnaendelea kuzifanya za kuweza kupatikanika kwa makazi, lakini nyumba sio tu za makazi, lakini za biashara na za shughuli mbalimbali ambazo zimeendelea kumfanya Mtanzania ambayo uchumi wetu unaokua katika pato la kati ili ifikie pato la kati la juu, kwa kuweza kuonyesha kwamba na nyinyi mnashiriki katika mnyanyua wa Mtanzania kiuchumi.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Buriani kwa kushiriki pamoja nasi katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba.
Nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Tukutakie kila laheri na utekelezaji mzuri wa majukumu yako ya kila siku.
Asante sana.
Mtazamaji, ni Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Buriani ambaye yeye ni mkuu wa mkoa wa jiji hili la Tanga. Tulikuwa hapa ofisini kwake kuzungumziana na shughuli mbalimbali zinazofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa, lakini pia mchango wa NHC katika sekta ya makazi hapa Tanga. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Kwa sasa, kwa heri.
Asante sana.